Dwayne Johnson ama The Rock ameukataa mwaliko aliopewa na Vin Diesel hadharani kuwa hatoshiriki kwenye movie ya Fast and Furious 10 na ya mwisho. Na The Rock amesema hayo kwenye mahojiano na CNN na kumlaumu Vin Diesel kwa kitendo chake cha kuamua kumwomba kushiriki kwenye filamu hiyo hadharani kwa njia ya mitandao wakati tayari walikuwa wamekwisha kuonana private na kuzungumza. The Rock alisema, nilionana moja kwa moja na Vin Diesel na nikamweleza sitorudi tena kwenye filamu ya Fast and Furious 10 na nilimwambia nitabaki tu kwa support kuhakikisha movie hiyo inafanikiwa, lakini sio mimi kushiriki. Kitendo alichokifanya Van kwa kupost kwenye mitandao ya kijamii ni kama kutafuta stunt. Sijapenda kuunganisha watoto kwenye posti hiyo na hata marehemu Paul Walker. Kwa nini wahusishe kwenye jambo kama hili? Na tulizungumza kabisa mwezi mmoja kabla na kukubaliana. Mwezi Novemba tarehe 7, Vin Diesel aliposti picha hii ikimuonesha akiwa na The Rock na kisha kuandika hivi: mdogo wangu Dwayne, muda umefika, dunia inasubiri filamu ya mwisho ya Fast and Furious 10. Kama ujuavyo, watoto wangu wanakujua wewe kama mjomba wao. Hakuna sikukuu ambayo imewahi kupita bila wewe japo kutuma salamu za heri. Lakini muda umewadia. Niliwahi kukuambia miaka ya nyuma kwamba naenda kutimiza ahadi ya Paul Walker. Nilimwapia kuwa nitaikamilisha filamu hii ya 10 vizuri sana, na alisema hili kwa upendo, lakini ni lazima ushiriki wako usiache tafadhali, maana una role kubwa sana kwenye filamu hii. Uhusika wa Hobbs hauwezi kuchezwa na mtu mwingine zaidi yako. Najua utaifikiria hili na kulifanyia kazi. Fast and Furious 10 inategemea kutoka mwaka 2023 mwezi April, na wawili hawa walianza kuhusishwa kuwa kwenye beef tangu mwaka 2016 walipoanza kupishana walipokuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Hii hapa ni SNS Media Man.